Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi'afwihi tatanazzalu al-khairat wal barakat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat wa ala alihi wa sahbihi uli thiqat. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatunabudi kurejesha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye alituneemesha na akatupa siha na afya na akatujalia tukawa mimi na wewe wakati kama huu, time kama hii, tumekaa miongoni mwa nyumba zake tukikumbushana katika maneno yake na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni bishara kubwa sana, watu kukaa msikitini na huku kufundishana na kusomeshana ni katika neema kubwa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Yakulu Shabi, al-Imam Shabi anasema julusi fi masjidi saa ahabba ilayha an akuna malika al-Iraqi. Shabi anasema kuketi kwangu katika msikiti jisaji moja inapendekeza kwake kuliko kuwa mfalme wa Iraq. Akasema julusi fi masjidi saa ahabba ilayha min akuna malika al-Iraq. Hawa ni watu wakubwa waliotambua neema na fadla za kukaa msikitini, fadla na baraka na khairat za mtu kuketi msikitini na kusikiliza darasa ama na kusoma Qur'an. Akasema kuketi kwake msikitini jisaji moja ni bora kuliko kuwa mfalme wa Iraq. Na bahati kama hii tumepata mimi na wewe, basi kwa uchache tukisema alhamdulillah, na kwa wingi ni kukithirisha ibada ili Mwenyezi Mungu azidi kutuneemesha. Tukiangalia maudhui yetu ya leo ambayo kwamba tumependa kueleza, tunaeleza mada ambayo kwamba ni al-khawf. Khawf, nini khawf? Ma huwa al-khawf? Madha qala Allah an al-khawf? Mwenyezi Mungu anazungumzia nini kuhusu khawf? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini katika swala zima la khawf? Kisha tutakuja kuona mabwana wakubwa waliotangulia miongoni mwa masahaba na tabi'in wanatufundisha nini ama wanatuambia nini katika mada hii ya khauf, katika masala ya khauf. Tukiingia moja kwa moja katika darasa yetu, tukianza kueleza khauf. Al-khawf huwa al-faza'u al-qalb min makruhi yanaluhu au min mahbubi yafutuhu. Khawf, Waarabu wamekuja kueleza khawf, ama khawf kwa lugha ya Kiarabu anasema huwa al-faza'u al-qalb, na ni kule kufedheheka moyo, ni kule kutatizika moyo, ni kule kuenda mbio moyo. Min makruhi yanaluhu, kutokamana na makruhi ambayo kwamba atayapata. Moyo wako ukiingiwa na kubabaika kwa sababu kuna jambo baya litakupata, basi tambua hiyo ni hofu. Kwa hofu ni mbabaiko wa moyo kutokamana na mambo ambayo kwamba yanachukiza yatampata, au min mahbubin yafutuhu, au kutokamana na kitu anachokipenda kitakikosa, kitampotea. Umempoteza uliyempenda, umepoteza kitu cha thamani, unaanza kusikia vibaya moyo wako, unaanza kubabaika moyo wako, basi hiyo ni hofu. Tunaelezwa kwamba hiyo ndiyo hofu. Wal khawf min Allah, na khawf kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuambie wal khawfu min Allah atifatun tanbu min husni ma'rifatihi wa kamali ilmi bihi. Khawfu kwa Mwenyezi Mungu, kule kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tueleze kwamba ni atifa, ni sikitiko ambalo kwamba linatoka katika moyo. Tambu min husni ma'rifatihi, inachomoza kwa uzuri wa kumjua Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ili umuogope Mwenyezi Mungu, ili uwe na hofu na Mwenyezi Mungu, ni mpaka uwe unamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uelewe ukubwa wake, utisho wake, tena nguvu wake, ndipo pale utamwogopa. Siku zote mtu huogopa kitu anachokijua, kitu anachokifahamu, lakini kama kitu mtu hakijui, hakielewi, hawezi kukipa takdiri yake. Ndio tukaambiwa wal khawfu min Allahi, na hofu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atifatun ni atif, ni sikitiko ama ni hisia ambazo kwamba ziko ndani ya moyo, tambu min husni maarifatihi, zinachimbuka ama zinatoka ama zinamea kutokamana na uzuri wa kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa kamali ilmihi bihi, na ukamilifu wa elimu kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kutuambia wa huwa shuurun wadihun bijalali alkhallaq alalim, nayo ni hisia, ni shuur, ni vitu ambavyo kwamba unahisi ndani ya moyo wako, alwadih, zilizokuwa wazi, zilizokuwa wazi kabisa, bijalali khallaq alalim, juu ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni muumba na ambaye kwamba yeye ni mjuzi wa kila kitu. Wama yanbaghi kiyanatahu wama yanbaghi kiyanahu lahu min mahabatin wa idam, na kutokamana ambayo kwamba yanatakikana kupitia hofu, kiyanahu lahu min mahabatin wa idam, kule kufunika hofu yako, kuitangaza hofu yako, kuiwekea kitu juu yake, nayo ni min mahabati, kutokamana na utisho wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa idhami, na kule kumfanya Mungu kuwa ni mkubwa, kule kumpa cheo. Wakad yuabaru an khawf, na huenda ikaelezwa ni khauf, ama mara kadhaa imekuja kuelezwa khauf bilfazai, kwa mbabaiko, walwara, na uchamungu, warahbatu, na ubabaisho, walkhifa, na kuogopa, walkhashya. Na maneno haya yote yanapokuja kwenye Qur'an au yanapokuja katika lugha ya Kiarabu, alfazau walwarau warahbatu walkhifatu walkhashyatu, hizi zote zinaeleza maana moja, nayo ni alkhawf, ni kumcha au ni kuogopa. Taona baadhi ayat zimekuja kueleza kwa sigha sampuli sampuli, lakini ikimaanisha maana ya khauf. Qala taala, Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia wayakhiruna liladqani yabkuna wayaziduhum khushu'a, kwamba wale umma uliopita Banu Israil, wale ambao kwamba walikuwa wakimjua Mwenyezi Mungu, Mola anasimulia akituambia wayakhiruna liladqani yabkuna, wanapiga magoti, wanaanguka huku wakilia, wayaziduhum khushua, na inawazidisha wao uchaji Mungu. Kitu gani? Wanapoisikiliza Qur'ani, wanapoisoma Qur'ani, wanakuwa ni wenye kupiga magoti na huku wakilia na wakizidisha ndani yake katika moyo wao nini? Khushua. Khushua hapo imependelewa alkhawf, kwamba wakizidiwa na hofu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakizidi kupata kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mola akaendelea tena kutuambia waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu dhulman wala hadma, yeyote ambaye kwamba waman ya'mal min as-salihati, yeyote ambaye kwamba atatenda miongoni mwa matendo mema, miongoni mwa amali njema, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye ni mu'min, yeye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akarudi akatenda matendo yaliyokuwa mema, matendo yaliyosilihi, fala yakhafu dhulman wala hadma, mtu namna hiyo haogopi dhulma kwa Mwenyezi Mungu, bimaana haogopi kwamba Allah ataenda kumdhulumu, kwa sababu yeye anamwamini Mwenyezi Mungu. Yeye anatenda matendo mabaya, hana kitu ambacho kwamba ataogopa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kupewa dhambi ambazo kwamba si zake, au hadma, au kupunguziwa thawabu zake na kupewa mwingine, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu la yadhlimu lahu mithqala dharratin Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu hata mfano wa tende ndogo. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba atakuwa na imani kisha akarudi akatenda matendo mema, yeye anakuwa hana wasiwasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haogopei kwenda kudhulumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani anaamini kwamba Mwenyezi Mungu sio mwenye kudhulumu yoyote. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutueleza katika Qur'ani, kutuonesha namna ya hofu, akituambia wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifu alwanuhum kadhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuonesha jinsi ya kumwogopa yeye Allah, jinsi ya mtu kuingiwa na uoga, jinsi ya mtu kuwa na hofu, na ni watu gani wenye hofu, ni nani ambao kwamba wako na hofu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akituambia wa minan nas. Hii ni aya inaunga aya iliyopita, lakini tuko katika mahali shahid al-khawf. Wa minan nas, na miongoni mwa watu, wadawabi, na wale wadudu wenye kutambaa, wal an'ami, na wanyama hoi, wanyama ambao kwamba ni kina ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia, mukhtalifu alwan, ambao kwamba wanakhtalifiana rangi zao. Kuna vile ule ni mweusi, ni mweupe, mwekundu, rangi ya yellow, rangi, kila aina ya rangi. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba mukhtalifu alwan, ambao kwamba wamekhtalifiana na rangi zao. Kadhalika vile vile, innama yakhsha Allah, hakika si lingine wale wanamwogopa Mwenyezi Mungu zaidi, min ibadihi, miongoni mwa waja zake ni kina nani? Al-ulama, ni wale wasomi wao, ni wale wenye elimu zaidi. Kila ukimjua Mwenyezi Mungu ndio unazidi hofu yako kuwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kila unapomfahamu zaidi Mwenyezi Mungu ndio unazidi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mola akasema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia aya yake akituambia kwamba inna Allah, hakika si lingine Mwenyezi Mungu azizun, ni mtendeshaji nguvu mno, mtu ambaye kwamba ni aziz, mwenye nguvu, ghafur, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kupeana msamaha kwa waja wake. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile akitueleza katika ayati zinazofuatia maana ya hofu na malipo ya mwenye kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akituambia waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Waliman khafa, na kwa yule ambaye kwamba atamuogopa, atakuwa na hofu, maqama rabbihi, kusimamishwa mbele ya Mola wake. Yaani mja atakuwa na hofu kesho siku ya Kiyama, asiende akahesabiwa, asiende kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kufanya hesabu. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema malipo yake mwenye kuwa na hofu kutosimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, bi maana akasimama na kufanya matendo mazuri, akaacha matendo mabaya ili kuogopewa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kufanya hesabu, jannatan, Mola atamlipa pepo mbili kwa kule kuogopa kwake kwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhesabiwa. Tunaona kwamba faida ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe utajitahidi katika kufanya matendo mema ili usiende kufanya hesabu na Mwenyezi Mungu. Utaogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuuliza, ya fulani, limadha amilta kadha wa kadha, ewe fulani, kwa nini umefanya hii na hii na kwa nini hukufanya hii na hii? Basi mtu namna hiyo mwenye kuogopa kisimamo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola asema atamlipa janna mbili, na janna si muda wake kuelezwa. Janna yataka mada, yataka muda, wakati na siku nzima kuelezwa janna moja, kefu janna mbili. Ni kuonesha ni malipo makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlipa yule ambaye kwamba atakuwa na hofu juu yake.